Time, let's continue informing you. Now, Dennis Muthui's family is crying for justice after he was shot dead on Wednesday during protests by angry residents of Majengo and Shauri Moyo areas.
The residents were angry over the shooting of Ibrahim Ramadan, a student at Kamukunji Secondary School, while heading home after Ramadan prayers.
Several people were injured in the violence, as Noel Nabiswa now reports.
It was a somber mood at City Mortuary in Nairobi as Muthui's family were overcome by emotions.
Umeniacha baba.
The life of Dennis Muthui, a 26-year-old man, was cut short on Wednesday. The young, hardworking man who had ventured in shoe selling at Gikomba to support his family met his death after being shot in the stomach while hiding. Eunice Kaleche, the mother to the late Muthui, described her son as a diligent, obedient child who was relied upon by the family, pointing fingers at the police.
Deno alikuwa msaada wa karibu. Deno ni mtoto mdogo. Deno ameacha mtoto mchanga sana sana. Mimi nianze wapi bila Deno? Deno alikuwa msaada wangu.
Muthui's sister said that her brother's death has shocked the family and called for justice to be served.
Ameacha mtoto wa miaka 2, ako na mtoto mmoja, ameacha mke wake pia. So tunataka haki, na kama sisi kama Wakenya tulindwe, tupewe haki yetu.
Muthui's friend Brian Mwenda recounted how he met his death at the hands of the police.
Tukaona huyo askari bado anazidi kuchungulia, tukaona sisi akitupata tena nje atatuumiza. Tukaingia kwa gari yenye ilikuwa hapo ya mteja mmoja hapo, tukakaa ndani. Tukiwa hapo, askari anakuja tena anachungulia, anasema huyo nimemaliza, yeye mwenyewe peke yake. Sasa tunashindwa, sisi ni wanyama ama sisi ni nini? Tunauliwa kama mbuzi.
Muthui's family is devastated following his sudden death, describes how his death is a huge blow to their family.
Nimesacrifice everything mpaka mtoto asimame, nikamwekea biashara. Mi mwenyewe hata yenyewe sina hiyo kubwa biashara, nikamwekea at least akiitishwa 100 huku. Mi niko na familia na niko na wazazi pia. Sasa amerudi tena ameoa, nimeachiwa ile mzigo nilikuwa nayo tena.
Human rights organizations have strongly condemned the incident, calling on the Minister of Interior to intervene and for the perpetrator to be brought to justice.
He has a wife and a very young child, and he met his untimely death unnecessarily by the bullet of a rogue police officer.
The deceased has left behind a widow and a 2-year-old daughter. Noel Nabiswa for KTN.